Ni ujinga uliopindukia kufikiri kwamba kuna namna mtu anaweza akakutengenezea wewe na hela wakati yeye mwenyewe anataka umlipe hela kwenye hilo zoezi la kukutengenezea wewe fedha. Yaani mtu anakuja anapiga ramli chonganishi, anatengeneza maneno ya kukudanganya, alafu mwishoni anakwambia bwana, toa mbuzi mweusi au mbuzi mweupe, toa kuku mweusi au kuku mweupe, alafu ukishatoa anakwambia toa na shilingi 200,000. Kama yeye ana uwezo wa kukufanya wewe uwe na pesa, yeye ameshindwaje kujifanya yeye awe na pesa? Tulitegemea yeye ambaye anaweza akakutengenezea mazingira ya kukushawishi wewe kupata pesa, yeye aonyeshe ukwasi alioupata kwa kutumia hiyo miundombinu ambayo anaweza akakufanyia wewe. Kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza akawa na uwezo huo akaja kwako akataka umlipe shilingi 200,000, 100,000 na kutengenezea mazingira ya kukuchonganisha na kukuingiza kwenye hatari kama hizo, kama yeye mwenyewe hawezi. Niliambiwa mtu mmoja alikuwa alibaka mtoto wa miaka 2 mpaka akakafa kule Songwe. Eti kwa kufanya huo ubakaji, baada ya kubanwa kuhojiwa, anasema mganga alimwambia kwamba angechimba madini mengi. Huyo mganga hana hata shimo la mita 2 la madini. Kama hiyo ndio njia ya kuna, kwa nini yeye hajatangulia kwanza? Kwa nini hapendi madini? Kwa nini yeye hajatafuta kwa njia hiyo? Kwa nini akushawishi wewe? Na kwa ujinga unashawishika, alafu unaenda tena kuchimba kwa mikono. Kwa nini yeye haleti mashine za namna hiyo, za hiyo miujiza yake, zichimbe zikukutanishe na hayo madini? Akili mbovu tu, ujinga wa kukubali kila kitu hata ambacho unadanganywa kitoto. Wito wangu, tuache kukubali kudanganywa. Tuache kutengeneza mazingira ya kufikiri kuna utajiri wa miujiza. Utajiri unahitaji mambo matatu. La kwanza, bidii, kujituma na kufanya kazi bila kuchoka. Lakini mwisho, discipline.